Ningetaka kukusalimu tena, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tumepata fursa nyingine kuweza kuangazia neno la Mungu, mafundisho ya msingi ya wakati wa ya ujumbe wakati wa mwisho, ujumbe ambao Mungu kwa rehema zake ametukirimia kupitia nabii Eliya. Na kama ilivyo ada yetu, tutaomba na kisha kusoma Biblia na tuweze kuendelea vile ambavyo Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wetu atatujalia. Na tukaombe. Asante sana Baba yetu ya mbinguni, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ya uongozi wako umetuleta nafasi nyingine Bwana, tuweze kuangazia neno lako na wakati huu wa mwisho Bwana, ili kupitia neno lako Bwana ukaweze kuita mtoto wako hapa na pale, kwa sababu tunaokolewa kwa neema kupitia imani, na imani nayo inatokana na kusikia neno lako Bwana. Ninaomba ya kwamba uliongoze Bwana likaweza kuongea na mtoto wa Mungu mahali, ili kuweza kumfungua macho na kumsaidia Bwana kugeuka na kufuata mwangaza huu, kanisa lako, biharusi wa Kristo anapojiandaa kwa sababu ya kunyakuliwa. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uvuvio wako wa Roho Mtakatifu ukaweza kuwa juu ya neno lako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Nitasoma Luka 17, ni mahali tulikuwa, lakini wiki jana tuliongea juu ya Nuhu, wakati wa Nuhu ukifanana na wakati wa mwisho, lakini hapo chini pia kuna wakati wa Lutu. Lutu alikuwako wakati wa Sodoma. Kwa hivyo tutaanza Luka 17 mstari wa 26 na tusome mpaka mstari wa 30. Hebu na tukasome kwa jina la Yesu Kristo, Luka 17 tukianzia 26 na tufike 30, na kisha tukaweze kuendelea. Baadaye tunapoendelea tutasoma andiko hapa na pale ili kujaribu kuleta mwanga zaidi kwa hili somo. Mstari wa 26 unasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Samahani, ningetaka nianze mstari wa 28 wakati wa Lutu, kwa sababu hapo tumesoma wiki jana. Nataka nianze mstari wa 28 nifike mstari wa 30. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno lake. Na kutokana na hayo maandiko, ningetaka kusema hivi, kichwa cha somo siku ya leo ni kama ilivyokuwa siku za Lutu. Kama ilivyokuwa siku za Lutu. Wakati wa Lutu pia sawa na wakati ule wa Nuhu ulikuwa ni wakati ambao unafanana na wakati huu wa mwisho. Nyakati mbalimbali katika Agano la Kale zinafanana na wakati huu wa mwisho, kwa sababu huu ndio wakati wa mavuno. Mambo yote ambayo yamekuwa katika Biblia, yawe ni mambo ya haki ya Mwenyezi Mungu ama ni upotovu wa shetani, yote yanavunwa katika hiki kizazi. Tumefika mwisho wa dahari, tumefika mwisho wa historia ya mwanadamu hapa katika uso wa dunia. Kwa hivyo wakati wa Lutu ulikuwa unafanana na wakati huu, na hapa tumeona zile hali zilikuweko, watu walikuwa wakila na wakinywa, wakijenga, wakiuza na kununua, na tunajua hayo mambo kufanya ni kawaida kwa mwanadamu. Lakini shida ni kwamba walikuwa wakifanya mambo hayo pasina kuzingatia Mwenyezi Mungu katika mawazo yao. Mwenyezi Mungu, mawazo juu ya Mungu hayakuwa ndani yao, walikuwa wakifanya hayo na Mungu hakuwa popote katika mipango yao, na wakaingia katika upotovu wa hali ya juu. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu maandiko hayakosei.
Na unabii hauwezi kutanguka, unabii hauwezi kukosea. Vile ambavyo ilivyokuwa wakati wa Lutu, Yesu akasema hapo katika Luka 17, itakuwa hivyo wakati mwana wa Adamu atakapofunuliwa. Na ili tukaweza kuona kidogo namna ilivyokuwa wakati huo, ili tuweze kuona kile kinafanyika katika dunia ya sasa, ningelitaka turudi pale katika kitabu cha Mwanzo 18 tuweze kusoma sehemu kadhaa na kisha tukaweze kuelewa kile ambacho kinafanyika wakati huu wa mwisho, kwa sababu kile ni kivuli cha wakati huu wa mwisho. Bwana Yesu Kristo mwenyewe alitaja kusema kama ilivyokuwa zamani hizo za Lutu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho, wakati mwana wa Adamu atafunuliwa. Hali zile ambazo zilikuwekwa wakati ule zitarejea tena katika dunia. Kwa hivyo ni vizuri tukarudi mahali pale, kwa sababu wakati Bwana Yesu alisema hivyo, alikuwa ananukuu hapo katika Mwanzo 18. Hebu na tukasome Mwanzo 18 tuweze kuona hali za Sodoma wakati wa Lutu na Ibrahimu. Kumbuka ya kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Ibrahimu ambao walikuwa wametoka naye kule Mesopotamia. Mwanzo 18 inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, na hiyo inamaanisha wakati kuna joto jingi. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Tazama vile Ibrahimu alifanya, ameketi pale, anaona wanaume watatu wakija, na akaenda kuwalaki, akasujudu, lakini akasema Bwana wangu. Hakusema mabwana zangu, alisema Bwana wangu, kwa sababu wale ambao walishuka pale ama walikuja katika nyumbani kwa Ibrahimu, watu watatu, mmoja alikuwa ni Mungu mwenyewe akiwa katika hali fulani, kwa sababu Mungu ametembea miongoni mwa jamii ya binadamu kupitia vizazi, isipokuwa anaweza kubadilisha kinyago ama mask ama sura yake ya nje, lakini asili yake na utu wake na tabia yake hazibadiliki. Kwa hivyo mmoja alikuwa ni Mungu mwenyewe akiandamana na malaika wawili, na wamekuja wakiwa na kusudi la kwenda kule Sodoma kuiangamiza, kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ameona kuna uovu, amepata ripoti kuna uovu. Lakini kabla ya kufika kule Sodoma akapitia kwa mteule wake Ibrahimu ili aweze kuongea naye na kumwambia kile ambacho anataka kufanya kule Sodoma, kwa sababu kama vile ambavyo tulisema wakati mwingine, kitabu cha Amosi 3 na mstari wa 7 kinasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hatafanya lolote ila kwanza awajulishe watumishi wake hao manabii siri yake. Na kwa hivyo wakati ambapo anataka kwenda kuchoma Sodoma, kwanza anafahamisha nabii wake Ibrahimu kile ambacho anataka kwenda kule kufanya, kwa sababu hiyo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wakati anataka kufanya makuu, anataka kufanya mambo makuu hapa duniani, lazima kwanza siri yake aijulishe watumishi wake manabii wake. Na hiyo ndio sababu unaona hapa wakati ambapo anajiandaa kwenda kuangamiza Sodoma, kwanza anamjuza Ibrahimu mtumishi wake ambaye ni nabii wake. Na si hivyo tu, ila kwa Ibrahimu Mwenyezi Mungu pia alikuwa anakuja kutimiza ahadi kwa Ibrahimu wakati ambapo anaenda kuchoma Sodoma. Kwa hivyo tutaruka hapo, tumesoma Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka na tumesoma kama watatu hivi. Hapo pengine ni vile Ibrahimu aliwapokea hawa wanaume na hata akaandaa chakula mbele yao na wakala pale na wakanywa. Lakini ningetaka turuke pale twende mstari wa 16 ili tuweze kuona yale maneno ambayo walinena baadaye. Na kabla ya maneno hayo, ukisoma hapo kama mstari wa 10 hivi, ni mahali ambapo kwanza huyu mmoja anauliza Ibrahimu, wapi mkeo?
Ibrahimu akasema ya kwamba yuko katika hiyo hema iliyo nyuma yako. Sara alikuwa nje saa hiyo, kando na mahali ambapo Ibrahimu alikuwa na hawa wanaume watatu, na huyu mmoja akasema nitamtembelea mwakani na atapata mtoto, ikimaanisha huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye anasema atatembea kwa sababu yeye ndiye alikuwa ametoa ahadi ya mtoto na anasema atatembea. Kwa hivyo huyu mmoja alikuwa ni Mungu ameandamana na malaika wawili. Mstari wa 16 nasema hivi, nataka uone baada ya Ibrahimu kuwapokea, kuandalia chakula, na huyo mmoja akatoa ahadi kuhusu Sara. Sasa wanataka kwenda Sodoma. Mstari wa 16 unasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Mungu naye awatimizie Ibrahimu ahadi zake. Sikia hapa, Bwana akasema kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilicho ni njia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakaondoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Na unaona hapo Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, na pia ya Kiingereza imeandikwa kwa herufi zote kubwa, Lord, na kwa Kiswahili ni Bwana, ikimaanisha huyo ni Mungu. Na huyo akabaki na Ibrahimu. Katika hao watu watatu Bwana akabaki na Ibrahimu, lakini alikuwa ametengeneza mwili wa kibinadamu ili aweze kuonesha picha ya vile kutakuwa wakati wa mwisho. Na hao wawili, maandiko yanaonyesha ya kwamba hao malaika wawili walienda Sodoma, lakini huyu mmoja hakuenda kule Sodoma, alibaki na Ibrahimu. Na hapo ndipo Ibrahimu alikuwa anafanya uombezi kwa ajili ya watu wenye haki ambao wanaweza kupatikana katika Sodoma. Kumbuka ya kwamba Lutu ambaye alikuwa ni mtu wa mbali ya Ibrahimu alikuwa kule Sodoma, na hiyo ilimsababisha Ibrahimu kufanya uombezi kwa sababu ya mtu wa jamaa yake aliyekuwa kule, kwa vile amesikia kwamba Mwenyezi Mungu sasa amekusudia kuangamiza Sodoma. Tunataka kuona zile hali ambapo tena zilikuwa kule Sodoma, maana Bwana Yesu amesema kama ilivyokuwa kule Sodoma itakuwa hivyo wakati wa mwisho. Tukienda sura ambayo inafuata, na hiyo ni sura ya 19 katika kitabu cha Mwanzo. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa tano, tuone hali ambazo zilikuweko Sodoma na vile ambavyo hali hizo zimejirudia hapa mwishoni mwa dahari. Biblia inasema hivi, Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Basi wale malaika wawili, unaona mmoja ameachwa na Ibrahimu kwa sababu huyo ni Mungu mwenyewe. Malaika hawa wawili ndio wameenda kule Sodoma kunusuru Lutu na kuiangamiza Sodoma. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani kwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Sikiza sasa hapa wanaume wa Sodoma vile walivyokuwa. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamuita Lutu wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Na hiyo inamaanisha ya kwamba ni kuwajua kimwili. Ni upotovu kama ule ambao tuko nao katika dunia sasa, mahali ambapo watu wa jinsia moja wanaoana. Ni upotovu kama huu ambao ulikuwa kule Sodoma. Na hapa hao watu walikuwa na kiasi cha upotofu mpaka wanataka kuwatendea malaika haya bila kujua ya kwamba hawa ni malaika, sio wanadamu, kwa sababu ya ule upotofu ambao ulikuwa umekithiri huko katika Sodoma. Nadhani tunaona jambo hilo. Na Yesu akasema ya kwamba, Bwana Yesu Kristo akasema, kama ilivyokuwa wakati huo itakuwa hivyo mwishoni mwa dahari. Sasa tuko na dunia ya sasa, mahali ambapo mambo haya ya ulawiti, mambo ya Sodoma yamejaa katika ulimwengu, yamejaa katika makanisa ya ulimwengu. Mambo haya yanaendelea, mambo haya yako na wanasiasa, yako na maskini, yako na tajiri. Dunia yote imeingia katika hii hali ya Sodoma. Na kwa sababu ya jambo hili, ghadhabu ya Mungu inaning'inia juu ya kizazi hiki. Na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwenye haki, hawezi kuangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Wakati anakuja kuangamiza watu ambao wana maadili kama, wana tabia kama hizi, lazima kwanza aondoe watu wenye haki katika uso wa dunia. Na watu wengi sana ambao wako katika hii hali ya Sodoma wanasema ya kwamba hawawezi kujizuia, na siku hizi mpaka wako na vyama vyao na wanasema ni haki zao. Na hata mataifa mengi sana yameanza kutambua ya kwamba hawa watu wameanza kusema hawa watu wako na haki zao, na kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwadhulumu kwa sababu ni haki zao. Na wengi wao wanasema ya kwamba wao wanaegemea hivyo kwa sababu walizaliwa kwa njia hiyo, na huo ni uongo wa shetani. Hakuna mtu alizaliwa akiwa mlawiti kwa hii dunia. Ni mapepo wachafu, ni pepo wachafu ambao walikuwa kule Sodoma, wamekuja na kuingia katika watu ambao wamekataa neno la Mungu. Watu ambao wamekataa neno la Mungu, mapepo pepo hawa wachafu wanaingia ndani yao. Hakuna mtu ambaye alizaliwa akiwa wa namna hiyo, akiwa ni mtu ambaye ameumbwa aoane na mtu wa jinsia yake. Hakuna mtu kama huyo. Ukweli ni kwamba hao ni pepo wachafu waliokuwa kule Sodoma na Gomora, kwa sababu wale pepo wachafu hawajafa, wamekuja tena kupagaa kizazi hiki ili tabia kama ile ambayo ilikuwako zamani zile ionekane katika hii dahari. Na hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndiyo laana ya wakati huu, laana ya hali ya juu sana, watu wa jinsia moja wakioana ama kufanya mapenzi, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Ningetaka tusome tena katika Warumi mlango wa kwanza mistari kadhaa kuhusiana na jambo hili. Warumi sura ya kwanza mlango wa kwanza, tuanzie pale mstari wa 18. Kitabu cha Warumi, baada ya kitabu cha Yohana tunaingia kitabu cha Warumi, baada ya kitabu cha Matendo tunaingia kitabu cha Warumi, mlango ni wa kwanza. Hebu tuanzie mstari wa 18 tukiangazia zaidi haya mambo kama yale ambayo ilikuwako Sodoma na ambayo yamejirudia hapa mwishoni mwa dahari. Warumi 1 mstari wa 18 inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Kwa kuwa mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Unaona, ni kwa sababu hawakumpenda Mungu, si kwa sababu walizaliwa hivyo. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu, kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuata uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Sikiza, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Sikiza hapa, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hiyo ni wanawake kwa wanawake. Wanaume nao hivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Unaona Biblia hapo inaangazia tena mambo ya watu kuvunjiana heshima, wanaume wakifanya upotovu na wanaume wenzao na wanawake hivyo hivyo, na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Ni kwa sababu watu wakikataa neno la Mungu, basi wanafungua mlango ndani yao, shetani afanyike mwili. Hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa kule Sodoma na yamejirudia wakati wa mwisho, na hiyo inamaanisha ya kwamba ni wakati mwingine wa Mwenyezi Mungu kuangamiza dunia. Ndio sababu unaona hapo mstari wa 18 katika Warumi 1 inasema hivi: ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka juu mbinguni juu ya wale wote wanafanya mambo kama haya. Ukisoma Biblia Ufunuo 15 na 16 inaongea juu ya vitasa saba ama bakuli saba, na katika hizo bakuli ilikuwa ni ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya kizazi hiki, wale wote ambao wanakataa neno la Mungu na hatimaye wapokee alama ya mnyama. Mwenyezi Mungu atamimina ghadhabu yake kama bakuli saba juu ya watu walio na mwili. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka juu mbinguni, kwa sababu Mungu atamimina vitasa kutoka juu mbinguni na kuangamiza kizazi hiki chote. Kizazi hiki kinamalizia chini ya hukumu ya Mungu, mahali atamwaga bakuli za ghadhabu yake, na mwishowe kutakuwa na vita vya Armageddon na kuangamiza binadamu wapotovu na kuwaondoa katika uso wa dunia hii. Lakini tunajua ni mwili itaangamizwa, nafsi zitaenda kuzimu, na kuzimu ni kizuizi, mahali ambapo mwenye dhambi anawekwa mpaka ufufuo wa jumla baada ya utawala wa Kristo wa miaka 1000 ili waweze kufufuliwa tena. Biblia inasema watafufuliwa tena. Ukisoma Yohana 5 mstari wa 28 na 29, watafufuliwa tena na wataenda katika hukumu ili sasa watupwe katika ziwa la moto. Kwa hivyo upotovu huu ndio ulikuwako kule Sodoma, na kwa sababu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu inaning'inia juu ya ulimwengu. Kwa hivyo vile ambavyo ilikuwa kule Sodoma ndivyo ilivyo siku ya leo, ya kwamba Mwenyezi Mungu wakati ule alikuja kwanza kwa Ibrahimu kumtumizia ahadi, na kisha wale malaika alioambatana nao wakaenda kule wakamuokoa Lutu na kuangamiza Sodoma. Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati huo ndivyo ilivyo siku ya leo, ya kwamba Mwenyezi Mungu majira haya ya mwisho kuna mambo mawili yanafanya. Jambo la kwanza, anakuja kwa uzao wa Ibrahimu, wateule wa Mwenyezi Mungu, wale watu ambao ni wa imani kama Ibrahimu, anawatembelea ili kuweza kuleta ahadi yake kwao waweze kuepuka ghadhabu katika dunia hii. Ukisoma kile kilifanyika wakati Ibrahimu alitembelewa, kesho yake walienda katika nchi ya Wafilisti, na mfalme wa Wafilisti akatamani Sara na hata akamchukua, isipokuwa ni vile alikuja baadaye akaonywa na Mwenyezi Mungu katika ndoto usiku, amrudishe Sara kwa Ibrahimu. Kwa nini? Kumbuka kwamba wakati Mungu aliwatembelea hapa na mwili, alijivika mwili dakika chache akaonekana kwao. Ibrahimu alikuwa na miaka 100, Sara alikuwa na miaka 90, na hapa maandiko yanaonyesha Abimeleki ambaye ni mfalme wa Wafilisti alimtamani Sara kwa sababu eti ndiye alikuwa mrembo sana katika nchi. Wewe fikiria jambo hilo, na alikuwa na miaka 90. Uone kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alifanya, ikiwa ni siri ya kuonesha wakati wa mwisho vile atafanya. Alirejesha Ibrahimu na Sara katika hali ya ujana tena, Na ndio sababu Abimelech alikuwa anatamani Sara. Unaona, ili waweze kupokea yule mtoto wa ahadi ambayo walikuwa wameahidiwa. Nalo kanisa la Mungu ali hai siku ya leo haliwezi kumpokea Yesu Kristo yule mwana kule angani katika hii hali. Lazima miili yetu iweze kubadilishwa. Na maandiko yanasema hivyo katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 na mstari wa 17, na pia Wakorintho wa kwanza 15. Ukisoma kutoka mstari wa 51 mpaka 53 utaona ya kwamba wale ambao watakuwa wamesalia wakati wa mwisho, miili yao itageuzwa kwa ghafla kama kufumba na kufumbua jicho. Ibrahimu na Sara walirejeshwa katika ujana waweze kumpokea mtoto wa ahadi. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu amejifunua kama mwana wa Adamu akitumia nabii wa Malaki 4 na kuita kanisa lake wapate ahadi za Mwenyezi Mungu. Kwa jambo la mwisho ambalo litafanyika ni kwamba katika hiki kizazi miili yao itageuzwa ili waweze kunyakuliwa. Miili yao itageuzwa. Wale ambao wamelala ndani ya Kristo ndio kwanza watarejea wakiwa na miili ya utukufu ambayo haiwezi kufa tena, na wale ambao tumesalia miili yetu itageuzwa zote tuweze kufanana, tumlaki Bwana hewani. Mwenyezi Mungu ametembea alete imani ya kunyakuliwa, na ili ukaweze kunyakuliwa, ili nikaweze kunyakuliwa, lazima kwanza miili ibadilishwe. Ametembea katika majira haya. Nadhani tunaona jambo hilo. Na jambo la pili ni kwamba kwa wale ambao wanakataa neno la Mungu, amekuja tena angamiza hii dunia vile alifanya wakati wa Sodoma. Nimekuambia kuna bakuli saba za ghadhabu ya Mungu katika Ufunuo 15 na Ufunuo 16 zitamiminwa juu ya hawa watu wa kizazi hiki kwa sababu ya kukataa neno, juu ya hawa watu ambao wako na hali za Sodoma na upotofu wa maadili, wawe ni marais, wawe ni maskini, zitamiminwa juu yao na wataangamizwa katika hiki kizazi. Na wote ambao wanakataa ukweli lazima waingie katika alama ya mnyama, hawana lingine isipokuwa kuingia katika alama ya mnyama. Na kwa wewe ambao utasikiza ujumbe huu, Mungu anasema hivi: toka miongoni mwao, uachane na dhambi, uachane na mambo yote ya upotofu za imani, wamekataa neno la Mungu, na uamini ujumbe ambao Mungu amepeleka wakati huu wa mwisho kupitia nabii Eliya wa Malaki 4, ujumbe wa kurejesha imani ya watoto kwa imani ya mitume wa Bwana Yesu Kristo, akina Paulo na Petro, ili aweze kuwa na kanisa ambalo ni kamilifu liweze kunyakuliwa. Mungu hanyakui madhehebu, ananyakua watu binafsi ambao wamerejeshwa katika ile imani ya asili. Na wakati ambapo Petro aliongea siku ya Pentecost, wakachoma mioyo yao, walitaka kujua la kufanya, na Petro akatoa maagizo akasema, tubuni kila mmoja nyinyi ambao mmechomwa na neno. Ukisoma Matendo 2 na uanzie mstari wa 36, baadaye unasikia akisema tubuni kila mmoja na mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ndani ya maji, si kunyunyiziwa maji, ndani ya maji mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, sio katika vyeo vya Baba, Mwana na Roho, kwa sababu Mungu ni moja, vile ni vyeo vyake, jina lake la ukombozi ni Bwana Yesu Kristo. Mitume walikuwa wanafanya hivyo, na ukibatizwa kwa njia hiyo utaondolewa dhambi zako, na baadaye ujazwe na Roho Mtakatifu. Na kujazwa na Roho Mtakatifu ndiyo arabuni na thibitisho ya kwamba Mungu mwishoni mwa dahari, wakati wa baragumu ya Bwana, atageuza mwili wako ili uweze kumlaki kule angani. Kwa sababu ukiwa na mwili huu, mwili ukiwa katika hii hali huwezi kunyakuliwa. Paulo anasema mwili na damu haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni, lazima kuwe na kitu ambacho kitageuza mwili wako. Na jambo la kwanza tunahitaji tubatizwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na hakika ya kwamba miili yetu itageuzwa mwishoni mwa dahari. Kwa hivyo kila mahali ulipo, ukisikia hii sauti na uhisi ya kwamba Mungu anakuita, ni wakati wa kugeuka. Na huwa tunatoa namba zetu za simu hapo katika channel yetu hapo chini, ili kwamba kama unataka maelekezo zaidi ama ungetaka tujadiliane zaidi, unaweza piga namba ya simu hapo uweze yule ambaye atachukua simu muweze kusemezana, tukupatie mwongozo Kwa sababu madhumuni yetu si faida na si chochote, ni kufikia tu nafsi ambayo imepotea hapa na pale, watoto wa Mwenyezi Mungu ambao wamepotea wakati huu wa mwisho waitwe na ujumbe, waandaliwe kwa sababu ya kunyakuliwa. Ningelitaka tuombe na tuweze kutamatisha somo la siku ya leo, na tukaombe. Ni asante sana Mungu wetu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe huwezi kuachilia kondoo hata mmoja apotee. Mungu wetu, unazidi kuwaita, umekuwa ukiwaita na ungali unawaita. Ninaomba ya kwamba Bwana uongoze neno lako kila mahali, ili liweze kushika kondoo wako, wana na binti za Mungu kila mahali walipo, waweze kuondoka katika hali za Sodoma na kuamini ufunuo wa mwana wa Adamu, na ambao ulisema ya kwamba ungekuwa kwa wakati wa mwisho. Na mwana wa Adamu amejifunua kupitia ujumbe ambao uliahidi wakati huu wa mwisho. Usaidie watoto wako Bwana waweze kuamini jambo hili na kuzaliwa mara nyingine, na waweze kuandaliwa kwa sababu ya kunyakuliwa. Ninaomba nikijua ya kwamba wewe unafanya kazi pamoja nasi kama ilivyokuwa zamani za mitume, na mapenzi yako ni kwamba kila kondoo aokolewe na hakuna hata mmoja atapotea. Basi Bwana, upeleke huu mwanga kwa kila mmoja na uweze kuwaita kwa ujumla kila mahali. Vile vile ninaomba kwa sababu ya mahitaji ya kawaida yaliyo katika maisha yao, uweze kuwakirimia mahitaji. Labda mmoja ni mgonjwa anahitaji uponyaji, hebu na ukamponye Bwana, kwa sababu wewe ni Jehova Rafa. Labda na mahitaji mengine ambayo yanahusu tu maisha haya, ninaomba uweze kumkirimia. Ni asante Baba, pokea sifa na utukufu, kwa maana ninaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Na mpaka tuonane wakati huo mwingine, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo akubariki na akudumishe.